Baba, ninaomba nisitolewe hapa. Ondute kwao thi kwao. Nimebeba DNA. Nimebeba DNA yako of the Apostles. Baba yetu ni pastor, mama yetu ni Pastor Terry na baba yetu ni Reverend Ben. Sasa unataka niende wapi? I belong here. I belong here. Hata kama unaona baba yetu havai koti na havai tai na habari mambo unafanya, ucio niwe baba witũ.
Amina. Gũtirĩ ageni kwa Ngai.
Isaka akajua ya kwamba Misa, wacha nikwambie, lazima tujue ni nini niliyoendea. You know the problem ni watu wanatoanga ushuhuda kubwa venye Reverend Mungu wake amewatoa, alafu wanageuka.
O acio acio.
Hao hao unawapata kwa line wanaambiwa unaona ke. Imagine, mimi kuna kitu moja na shida yako. Unatoka Ark of the Apostles uenda wapi? Uende kwa tuna vitu vingine tuko na huku na huku unabii ni pure short. Ha? Uende kwa tuna vitu vingine na huku kwa nyumba. Na huku the problem uzuri wa hapa ujifiche huyu nabii onyitagwo ni uyu ungi kwanja agwetereria akushikite ndukore. Unajua nikwambie, but the problem kitu moja ninajua, lazima ujue ni nini unatakaga kwa Mungu. Hakuna mtu aliacha kazi yake the whole day kuja kujaza viti hapa. Hakuna mtu anafuata reverend anatuweka wake goko muciĩ. Kuna kitu ambacho tunafikia ndani yake. Mungu wake ametufikisha hapa. Na leo tunakataa utasa. Tunakataa kuondolewa. Tunakataa kutenganishwa. Can I tell you one, if you belong to this grace, kuna mazao. Can I tell you, mwenye hanaga uzao na hana urithi ni neighbor. Neighbor atakuja kwa baba yetu, si mtoto wetu. Atalala, akule, aende. See, the problem ni moja. Ende toshimana nako tukuwa nyuma. Hallelujah. Oh, ni sad. Bwana asifiwe. Sasa shida iko hapa. Ndio nimalize nirudi kwenye nilikuwa. Ukikaa na mgeni kwa nyumba yako, anakufunza kupiga baba.
Nĩ mũgeni.
Ndio uwe baba, yeye arudi kwao, wewe uache kama hauna.
Tondũ nĩ mũgeni. Ũrenda kũhunjia.
Anasema daddy, mimi nimerudi. Na saa hiyo ameacha umeua baba yako.
Amaka.
Ndio uache ukiwa huko. You are an orphan. Guza neighbor mwambie sitoki. Hapa utasa ambao unatokea, sitatoka hapa katika jina la Yesu. Sitaondoka in the mighty name of Jesus. Na Bible inasema vizuri, wakati maombi yaliombwa na ikajibiwa, kagiukanda. Na the good thing, alileta mapacha.
Yes. Double.
Double. Hii maombi mnaona kama watu wanasema ni kelele. Hailetagi single. Inaletaka plural. Plural ni double, double, double. Double, double, double. Na uzuri wa Mungu, kwa huku hakuna kitu kingine. Hakuna ati sisi hatuzai, we are all sons. Unajua mambo ya roho ni funny.
Mpaka wazee
Paka wazee ni tuli conceiving stomach. Tuliolewa. Ukiniona usinitoe kwa laini. Tunaona wakati ambapo mnaenda kanisani tunaambiwa tupige nduru, tuko maternity. Unaona mzee anasema oh! Si ati ya kwamba ni nini, because tuko maternity, lazima tuzae. Sasa nakuja kudiria kile kitu kimoja na udole thaa ciakwa. Bwana asifiwe. Kuna kitu moja nataka kudeclare hapa. Unajua wakati maombi ilijibiwa na ikakaa kwa tumbo, chairman, kulikuwa na vita tena. Anytime ukiconceive, kuna vita zinakuanga za wakati umeshika baraka. Hey! Kuna vita hauwezi pata kama haujakata kauli kutumikia Mungu. Immediately unataka kuserve God, kunainuka vita. Ukisema unataka kuolewa, vita zinainuka. Ukisema unataka kuomba, vita zinainuka. Na ingine watu watakangi, anytime ukidesire kutoa tithe, kuna vita huinuka. Na hiyo ndio inafanya watu waseme daddy. Hey! Anytime, because anajua ya kwamba hii baraka ambayo Rebeka amebeba imekuja kuotoa aibu. Kwa sababu shetani anajua decision ambayo umemake, shetani hatacheza na wewe tena. So immediately you make decision, anaanza vita. Anything you do without opposition, chochote unafanya bila kupingwa, kuna hatari.
Na ukitaka kujua hauko in the straight way, haunanga pingamizi. Na ndio unasemaga mwingine anasema Ngai, hii vita mnasemaga ni nini?
Mathianyu
Kwa sababu sasa kusema unishike vizuri, lakini most likely wewe na adui mnaenda hivi. Mko laini moja. Hampitani. Mnaenda na ruti moja. Uliza huyo mwingine, kuna mambo unapitia unasikia kama unataka kuacha Mungu. Muulize wega muno. Tafadhali hata kama nasikia Kikuyu usiseme venye nasema, sema venye mnaelewana. Ukitaka kujua you on the straight path, uko kwa njia ambayo inafaa, kunaanzaga msukasuko. Na ukiona hauna msukasuko, tafadhali wewe ugerete njira ya muro.
Ũmenye ũguo.
Ama hujai andikwa in the list. Shetani hajai jua wewe ni mwana wa Mungu. Ndio hajai kusumbua. Unachekelea wengine wanasukumwa.
He handũ ũtoĩkaine.
Kuna mahali hujulikani. Hey, yeah. Lazima tukate kauli katika jina la Yesu. Hey, ndio unaona wakati immediately umekata kauli kutoa tithe. Hujai notice watu waanza kutoa the first time. Unasikia umesota mpaka unaenda maombi. Dad, kila wakati nikitoa tithe kuna kuwa na shida. Na wengine hawasemagi. Anajiondoa pole. Another thanksgiving. Thanksgiving ni kutoa venye unataka. Waikagiria Ngai tũbebe. Kumdanganyiria. Shida, can I tell you? Tithe ni protection yako. Shetani anapigana nayo ndio uache wako kutuweke highway ya shida. Reverend anasema I put an apostolic cover ngomega theka tondu amenya haha ni ahithe no na guku. Kwanza ni wewe unasemaga karibu mwizi. Unasikia imeni ni kama imeisha. Wacha niongee ukweli. Unajua tujaongea na Reverend. Si niongee ukweli. Na haha nĩngũteithio. Reverend ũndeithie kũrora. Si niulize tu swali moja. Si tumeokoka kabisa? Ni wangapi wameokoka? Kai, pale kuna watu hawajaokoka. Haya, weka mkono chini. Tuulizane kabisa. Ni wangapi wanajua I am a faithful tither? Ndĩrenda gũcokera rĩngĩ na kĩũria. Nitauliza na Kizungu, Kikuyu na Kiswahili. Who surely you know you are a faithful tither? Unatoaga fungu la 10 kamili. Ni ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 biũ. No uge ndũnaigua. Sasa hiyo swali nimeuliza na lugha zote, inua mkono juu. Unaweza sema mbele ya Ngai, niĩ ndirĩaga. Ngai. Haya, mkono chini. Si tuwapigie makofi mazuri. Asha, abatigei. Tuchukue mkono tena. Ndore haha. Unajua the problem. Si tuangalie hapa. Haya, nimesema unajua kabisa unatoa fungu la 10 mapasta. Si ni vizuri? Haya, wapigie makofi mazuri because from now tumejua ya kwamba shida sio kuaminika, shida ni kwa sababu umekata kauli. Hutu shogomora nĩngwĩhokeka. Nitaaminika katika jina la Yesu. Na wacha nikwambie, vita inaishanga wakati umekata kauli. Tunaambianga they were jostling, walikuwa wanapigana kwa tumbo. Mpaka naona du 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 du. Sasa kuna na ni baraka. Sasa kuna watu wanakanga unasikia kwa Mungu na ndigo ikara ni du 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 du. Sasa unasikia kuna mambo inapitia. Leo natangaza katika jina la Yesu, zile vita unapitia kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya kauli ambayo umekata, because of the grace ya Baba yetu, na katika jina la Yesu Kristo tunaiondoa in the mighty name of Jesus. Tunaiondoa in the mighty name of Jesus. Tutaaminika in Jesus name. Hey! Ni wangapi wanasema sitaachilia? Hujaiona mtu anapiga drum kwa sababu alijosto. Unampea drum anasema napiga drum siku kadhaa, ni mandunde ya tumbo. Ni anapigwa madunde ya stomach. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna watu wamepelekea. Unajua by the way nafurahia kwa Mungu. Mungu anaona madunde ya tumbo nikipitia. Hao nafikia hiyo ni nini? Si ni madunde. Na si amesema atajua venye atafanya nao. Niye gerewa hao. Si waende tu na mimi nikakule nyama. Bwana asifiwe.
Na siku itakuwa mzuri. Leo natangaza katika jina la Yesu, chochote umebeba hautaimiss katika jina la Yesu. Kwa sababu ya kuingia kwenye nyumba hii ambayo ni ya baba yetu, hakuna utasa na utareceive, utaconceive in the mighty name of Jesus. Na hii ndio inafanyanga watu mpaka baba yetu anasema receive. Ureceive wapi? Na uling'olewa uterus ya kiroho hauna. Unasikia receive, kinyoka kinyoka kama uigue ka heodu. One day nilijiuliza kwa nini mimi sisikiangi nguvu za Mungu zikikuja? Kumbe shida sio nguvu. Hawezi kuwa goalkeeper, tukipiga mpira unaondokea. Ni ukuru kiria. Baurigwa ochubu. Na ndio unaona kuna watu hata kuambia wakuje wafanye asha ni riski. Anaasha hapa mapepo inatoka. Alafu tukitoka hapa kananeka hiyo hilenda. Kwa sababu alikuja hapa kama mzaa. Na ndio unaona hata kuserve kama hauna ufahamu, kama huja prepare, tiga. Sikia venye wametulia mzuri. Mimi naongea ukweli. Mnaenda na daddy. Unajua I thank God because nimeenda na Reverend siku kadhaa. Kuna mahali tunafika kuomba, unaona hii mapepo venye inakaa. Mpaka unasikia mtu ameambiwa na mchungaji, fanya hivi, tabiorole gari. Kwa sababu akiingia kule zitampiga madude. Matumbo dudu. Sasa tukitoka huko tuko ndio hiyo ile. Hujaiona mpaka watu wakienda vita za kiroho. It is risky. Najua baba yetu ametufunza. It is risky tunafika mahali kupiga mapepo na watu kuga nyotete mai. Unakunywa maji wapi? Na unaleta shida venye.